Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu asiyebadilika, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Na ikiwa leo tena ni siku nyingine ambayo ni siku ambaye inaanza wiki, Jumatatu. Inawezekana kwako ni jioni au ni usiku au ni mchana au ni alfajiri, lakini kulingana na muda uko nao, basi mtoto wa Mungu ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakualika usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo, lakini tuungane tumwambie hakika wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, na tuna sababu ya kusema asante, tuna sababu ya kumtukuza, tuna sababu ya kumuhimidi. Haijalisha mtoto wa Mungu umepita katika magumu weekend hii, haijalisha mtoto wa Mungu umepita katika changamoto, haijalisha muda na saa niko nazungumza huko katika hali ngumu, lakini nataka nikwambie kwamba tungali na matumaini kwa Mungu wetu aliye mbinguni, na nakwambia kwamba tuna Mungu ambaye anatujali, anajua shida zetu, anajua matatizo na tabu tunazozipitia, naye hatatuachilia kamwe. Alituahidia utuokoa, alituahidia utusaidia, atatusaidia. Siogope, ila uwe na imani. Basi mtoto wa Mungu, ninakualika muda na saa hii tuungane tumwambie Mungu asante kwa yale ambaye ameyatenda na yale ambaye tuna matumaini atayatenda na yale ambaye tayari alishayatenda, tunayoyafahamu na yale ambayo hatuyafahamu. Haleluya. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuze jina lako. Tumeelewa hatuna ujanja tungeweza kutumia kuiona siku ya leo, wala hakuna sio elimu wala sio fedha, kwa sababu kuna wengine tunawafahamu, tumeona wamebadilisha majina, na sio kwamba alikuwa wametenda maovu kutuzidi, ila ni kwa neema na fadhili zako, na ndipo tunaishi na ndipo tunapumua. Basi tukubalie tuseme asante. Sisi tungae tunapumua, sisi tungae tunaweza kusema Baba, tunasema asante. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Wewe ni mwema Baba. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Na ndio maana tukubali siku ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, alfajiri ya leo, tuanguke kifudifudi mbele zako, mbele ya msalaba wako mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, kwa kuwa unatufahamu, na kabla tujaja mbele zako unatufahamu, maana umetuona, na ndio tunaleta nia zetu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu. Inawezekana tumeukosea katika mawazo, inawezekana tumeukosea kwa matendo, inawezekana tumeukosea kwa makusudi. Tunaomba rehema, tuoshe, tutakase, tusafishe. Tunasogelea kijito cha utakaso, maana wewe unaweza utufinyanga na kutuosha. Wewe ndio sadaki ondoayo maovu. Utuoshe na ututakase Bwana Yesu. Unajua fikiria zetu, mawazo yetu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi wenyewe, na ndio maana hatuwezi kukuficha jambo lolote, na ndio tunasema mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tufanye utakavyo Bwana Yesu, tufinyange, tuoshe, tuvike upya, tupe moyo mpya, tuvike moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa kukutukuza, moyo wa unyenyekevu.
Tuwezeshe Bwana Yesu, tufanye viumbe vipya, tuweze ustahili mbele zako. Asante Bwana Yesu. Na ukisha tuosha basi tujaze Roho wako, maana ulituahidia, maana neno lake nasema kwamba ulisema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitaomba Baba yangu atawapa msaidizi mwingine atakapokaa pamoja nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli. Na Baba, naomba katika jina la mwanako Yesu Kristo, basi achilia roho huyo ndani ya msikilizaji wangu, ili aweze kumuongoza, ili aweze kumwezesha kuelewa ujumbe wa leo, ili aweze kubadilisha maisha yake. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mwalimu wa ukweli, karibu kiongozi, basi uongoze mmoja baada ya mwingine. Karibu karatibu ibada ya maombi, karibu Roho Mtakatifu ukuwe kiongozi, karibu Roho Mtakatifu na umeniongoze na mimi utakavyo, maana mimi niko mahali hapa Bwana, sio kwa ajili ya utukufu wangu, maana ni kwa ajili ya utukufu wako wewe uonekane, sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili Bwana kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi ninasema niko mahali hapa mimi, nitumie kama chombo utakavyo, ili wewe uongezeke nami nipungue. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana uko mahali hapa, asante kiongozi, asante wewe ndio kiongozi Roho Mtakatifu. Basi naomba Bwana Yesu nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze kama utakavyo, nielekeze kama utakavyo, nitumie kama chombo tu, mimi nikuwe chombo na ukafanye huduma yako utakavyo. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, basi nami ninaamuru kwa jina lako, ninafunga mamlaka yote ya Ibilisi. Ibilisi kasikie muda na saa hii, ujanja wote ungetumia, mamlaka yote ungetumia, uwezo wote ungetumia, muda na saa hii, basi umenyang'anywa. Nimevifunga ribasika, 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 nimevifunga kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristu wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande yene za dunia. Nina furaha tena kwa kupata nafasi hii ili niweze kuzungumza na wewe mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Inawezekana huku unapita katika magumu, katika shida, katika tabu. Lakini wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mbona Mungu hanijibu? Mbona ninaomba lakini mbona kuna mabadiliko? Ujumbe wa leo lazima uusikilize. Ujumbe wa leo ukusaidie. Nataka nikwambie kwamba utii na uaminifu kama vinakaa ndani ya moyo wako, hakika haijalishi unapita katika magumu, lakini jua kwamba kuna jibu kutoka juu kwa Baba, kuna jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi unapita katika magumu namna gani, haijalishi unapita katika changamoto namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba kuna siku ya kutawaliwa, kuna siku ya kutawaliwa, kuna siku utakapoweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na kusema Jehova Jire, wewe hakika ni Baba, wewe hakika ni Mungu, wewe hakika ni Baba yangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, nataka usife moyo. Kuna matumaini kwa Mungu wetu. Na ndio maana ujumbe wa leo naomba ukusaidie, unisaidie, ukusaidie, ili tuendelee kusonga mbele, ili tuendelee kuona na matumaini yetu aendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Neno la Mungu la leo natoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3. Ninapenda nisome mstari wa 3, mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Utii na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Ndugu yangu, kaka na dada, nimekwisha sema kwamba inawezekana unapita katika magumu, unapita katika changamoto, lakini naomba tena uangalie, tazama, uangalie mwendo wako na msimamo wako mbele za Mwenyezi Mungu, ili usije ukabakia unamnungunikia, unanungunikia Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, maana katika manunguniko hakuna kutawaliwa. Wana wa Israeli walionungunika waliangamizwa, lakini waliomtegemea Kalebu na Yoshua ambaye wamepata kibali cha kwenda cha kufika Kanaani ni kwa sababu wamekuwa na uaminifu. Yoshua kwa sababu alikuwa ameteuliwa kuongoza wana wa Israeli, na Kalebu ni kwa sababu alikuwa na utii, alikuwa na muogopa Mungu, alikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna uaminifu, maana tunasikia neno la Mungu linasema utii na uaminifu visitengane nawe. Maana Mungu akina utii na uaminifu visitengane nami. Lakini leo kuna uaminifu wa kaka na dada, kuna uaminifu, kuna utii. Angalia changamoto katika ulimwenguni, hakuna tena wa kuweza kumwamini, hakuna uaminifu tena. Uaminifu ni wangapi? Akipatikana hata mmoja kwa 100 mwaminifu, ni lazima Mungu apewe utukufu. Utii, hakuna utii tena, ambapo kuna mwamini anakubadilika, anakugeuka kuwa Yuda, anageuka kuwa Yuda. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Utii na uaminifu visitengane nawe, visitengane nami. Maana na tunaambiwa kwamba viandike ndani, vifungeni shingoni, vifungeni shingoni, maana vitazame usiku na mchana, unapolala, unapoamuka, na viandike ndani ya moyo, maana visiondoke. Utii na uaminifu, tuwe na uaminifu. Mungu anapenda uaminifu. Mungu anapenda walio na utii, walio na utii. Ukiwa na kazini, ukiwa kazini una uaminifu, mahala ambapo umeteuliwa, mahala ambapo wamekuweka, ule ambaye amekuweka amekuteula, akikuwa na tumaini kwamba utafanya kazi, utachapa kazi kwa moyo mmoja, utachapa kazi kwa kujitoa na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini unapowekwa tao, unasema tayari nimefika, nami nimefika nile. Unaanza kula rushwa, unaanza kubadilika, unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuona na majivuno, unaanza kuona kwamba hakuna kuzidi tena, unaanza na wale ambao umesoma pamoja tena hauwafahamu tena, unaanza kuwadharau, hata kuwasalimia huwasalimie tena. Utii na uaminifu. Kama tukikuwa na hofu ya Mungu, maisha yetu atabadilika. Ikiwa tuna utii na uaminifu, hakika tutapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Maombi yako yatajibiwa, mahitaji yako yatajibiwa, ndoto zako zitatimilika kwa kutakuwa na kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukiwa na kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, maana yake na utakuwa na kibali mbele ya binadamu. Maana anaokupa kibali mbele ya binadamu ni huyo Mungu ambaye unakubali kumtii, ni huyo Mungu ambaye anaishi ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye tumempewa kwa nguvu ya Roho ya Mungu ambaye inaishi ndani yetu, ambaye inaishi ndani yako. Wewe ambaye umekubali, wewe ambaye ulio na hofu ya Mungu, wewe ambaye umekubali kuwa mwaminifu, umekubali kuwa mkamilifu, umekubali kuwa na utii. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanasema kwamba hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu.
Haleluya, haleluya. Utakapoendelea kufunga utii na uaminifu ndani ya shingo lako na kuviandika ndani ya moyo wako, maana yake ukiwa mwaminifu mbele, ukikuwa na uaminifu na utii, utakubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Leo nakuombea kaka, wewe baba, uweze kuwa na utii, uweze kuwa na uaminifu, ili uweze kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu, uweze upate kibali mbele za Mwenyezi Mungu na mbele ya binadamu. Na mbele ya binadamu. Unahangaika, unalia, unaona kwamba unalolifanya hakuna tena. Hauna na kibali mbele za binadamu kwa sababu hauna kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Unataka kubalika mbele ya binadamu, lakini haujabarika mbele ya Mwenyezi Mungu. Tafuta kwanza kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, uwe mkamilifu. Maana yake uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, uwe na hofu ya kuogopa kutenda uovu, kutenda dhambi. Uache rushwa, uache kula rushwa, uache kuonea hao wanyonge, hao maskini, hao ambao wanaonekana mbele ya binadamu hawafai, lakini mbele za Mwenyezi Mungu wanaonekana kama ni wakubwa. Haleluya! Maana Mwenyezi Mungu hatazame kama binadamu anavyotazama. Yeye anatazama moyo, hatazami cheo uko nacho, hatazame mamlaka uko nayo hapa ulimwenguni. Yeye anaitazama, anataka moyo, anatazama ndani ya nafsi yako, anaangalia kama kuna utii, anaangalia kama kuna uaminifu, anaangalia kama unastahili. Maana akiona kama una utii na uaminifu umeviandika ndani ya moyo wako, hakika una kibali mbele zake. Na ukiwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu, una kibali mbele ya binadamu. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo unahangaika, unateseka, unaona mambo yamekuwa magumu, hali imekuwa magumu, unabaki unanungunika. Leo badilika, leo kubali kubadilisha na jinsi ulivyokuwa unaomba. Leo kubali, kaa kwanza uangalie, ni kweli nina utii mbele za Mwenyezi Mungu, nina uaminifu mbele ya Mungu na mbele ya binadamu, nina uaminifu, ili usije unabaki unanungunika tu. Na tunaambiwa kwamba basi mtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Mtambue Mungu, sema kumtambua Mungu, mtambue Mungu, maana ninaitwa kumtambua Mungu kwa kila ninalolifanya. Maana Mungu nimupe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu. Umemupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Unamtambua Mungu katika familia yako. Unamtambua Mungu katika kazi uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Una hofu ya Mwenyezi Mungu, umempa nafasi ya kwanza. Ni kitu gani kimekuja cha kwanza ndani ya maisha yako? Ni kitu gani umekifanya cha kwanza ndani ya maisha yako, kaka na dada? Wewe baba, wewe mama, wewe binti, ili usije unabaki unanungunika. Leo ujumbe unakuja ukuelekeze. Umempa nafasi Mungu ya kwanza. Unamtambua Mungu kwa kile unalolifanya. Unakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtambue Mwenyezi Mungu, sijui kama unaelewa. Naomba rudilia, sema tena, mtambue Mwenyezi Mungu kwa kila ulifanyalo, kwa kila jambo ulifanyalo, katika ndoto zako, katika matendo yako, katika mawazo yako, katika kazi yako, kwa kila jambo lifanyalo, mtambue Mungu. Maana mupe nafasi ya kwanza, mupe heshima yake. Yesu akasema, vya Kaisari kwa Kaisari, vya Mungu kwa Mungu, mupe na heshima yake. Unaona kama yeye ndiye nafasi ya kwanza. Nani amekaa katika nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako? Ni nani umempa nafasi ya kwanza? Inawezekana ni fedha umezipa nafasi ya kwanza. Inawezekana ni dunia umeipa nafasi ya kwanza. Leo hata kuomba uombe tena, hata kuingia katika sala uingie.
Unasema sina muda. Ni nani aliyo na muda? Kama umemtambua Mungu kwa kila unaolifanya, utatenga muda kwanza wa kuomba, utatenga muda kwanza kuingia katika ibada takatifu, utatenga muda kwanza kuelekea mahali unapoomba kwenda kuomba katika sababu yako unaombea. Unapoombea utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo unasema sina muda. Dunia umeipa nafasi ya kwanza. Dunia umeipa nafasi ya kwanza, na dunia inaporomoka. Na kimwili dunia hii inatudanganya. Wengi wanajitazama, wanajiangalia, wanapiga mapicha, wanafanya mambo kadhalika, wanaangalia miili yao ambayo wamevaa. Hivi viili visikudanganye. Kimwili hiki kikiweza kunidanganya, kwa kwake taoza. Kimewekewa muda, kinaharibika muda mdogo tu. Na ndio maana unaona mtu alikuwa na iko sawa, alikuwa na salama, lakini baadaye unaona kwamba iko katika koma. Unasikia mwili wake umebadilika, ana maumivu, amepata magonjwa ghafla. Ndugu zangu, tumevaa mwili, tusije tukajisifu, tusije tukajiinua, tusije tukawadharau wengine, tusije tukakumbwa na tamaa ya ulimwenguni tukamsahau Mwenyezi Mungu. Lakini tuwe na hofu ya Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tumtambue Mwenyezi Mungu. Na wakati unaona kwamba kuna tereza, na wakati unaona kwamba huwezi, mwambie Yesu wa Nazareti. Ita kwa sauti kama Petro alivyoita kwa sauti. Sema, Yesu wa Nazareti, wewe ambaye umeinuliwa msalabani kwa ajili yangu, naomba niokoe, nishike mkono, maana siwezi. Naona niko na tereza, siwezi. Yesu atakushika mkono, atakusaidia, atakuepusha na haya ambayo ulikuwa unataka kuangukie. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi leo tunaambiwa, tunarudia kuambia kushauriwa tena, maana tunapoambiwa tunaambiwa utii na uaminifu visitengane nasi, tuvifunge shingoni na tuviandike ndani ya mioyo yetu, na ndipo tutakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya binadamu. Lakini tukasema ujumbe unatuambia tena, mtambue Mungu, mtambueni Mungu kwa kila ulifanyalo, maana tumupe nafasi la kwanza. Kwanza Mwenyezi Mungu. Mungu tuone ndio wa kwanza hapo ofisini, cheo uko nacho, mamlaka ambayo umepewa, mnamtambua Mwenyezi Mungu, umempa nafasi ya kwanza. Haleluya. Lakini na tena ujumbe unaendelea, naye atazinyosha njia zako, naye atazinyosha njia zako. Sikiliza vizuri, mtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Haijaisha njia zako zimepinga, haijaisha njia zako zimepinga kabisa, zimepinga. Kuna ambaye anasema mimi ninaolifanya lote liende, maana njia zangu naweza kusema kwamba kama karatasi hili, maana njia naweza kusema kama karatasi ambayo imekunjika kunjika, imekunjika kunjika. Maana njia yako Mungu anataka kwamba, anasema mtambueni Mungu katika kila ulifanyalo, naye atazinyosha njia zako. Mungu anataka njia zako, ndoto zako azinyooshe. Naona kama karatasi ambavyo inanyoroka, anataka nyoshe njia zako, ndoto zako. Haijaisha zilikuwa zinapinga pingana, zilikuwa zimejikunja. Maisha yako, afya yako imejikunja, imepinda pindana, imekuwa kama imepinga, imepinga, imepinga. Njia zako zimepinga kabisa, haujui ufanye namna gani. Ni machozi, ni manunguniko. Lakini Mungu anasema kwamba kama ukimtambua kwa kila unalolifanya, kwa kila jambo, ukimpa nafasi ya kwanza, ukiwa na hofu yake, atanyorosha, atazinyoosha tena, atarekebisha njia zako, atarekebisha afya Yako, atarekebisha afya yako, atarekebisha huduma yako, atarekebisha kila chochote, duka lako, biashara vyako, hatavirekebisha. Tumbo lako ambaye imekuitwa tumbo la tasa, tumbo lako ambayo naingia kiumbe kinaporomoka kwa miezi miwili, kwa miezi mitatu, kwa miezi mitano, miezi sita, miezi saba. Yesu anasema kwamba, Mungu anasema kwamba atanyosha njia zako, atanyosha ndoto zako, atanyosha maisha yako. Kubali leo, mupe nafasi ya kwanza, kubali kumtambua, kubali kumupa nafasi ya kwanza. Uwe na hofu, tenga muda wa kusema neno lake, tenga muda wa kutafakari neno lake, naye atanyosha njia zako. Yakaratakwisha, maana atabadilisha ndoto zako, atabadilisha yale ambayo kunaona hayawezekane, hatawezekana. Yale ambayo kunasema kwamba amefungwa, maana impossible is possible with Jesus Christ. Kama Yesu ukimubalia, yale ambayo uliyaona kwamba yawezekane, hawezi katendeka, hauwezi ukapona, hauwezi ukapata mtoto, hauwezi ukaolewa, hauwezi ukatoka katika umaskini. Tajiri mkubwa ni Mungu, yeye ndio tajiri mkubwa. Zaburi 24, duniani na vilimo vyote ni mali yake, ni mali yake. Hata na sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hasije mtu yote akajivuna, maana najivunia jinsi alivyo, maana mimi nimekuja mikono tupu, sijaleta kitu chochote na nitarudia na mikono tupu. Tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tumtii Mwenyezi Mungu na tumupe nafasi ya kwanza. Leo tumeambiwa tumupe nafasi ya kwanza, maana utii na uaminifu tuvifunge shingoni na tuviandike ndani ya mioyo yetu, na ndipo tutapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu na tutakubalika na mbele ya binadamu. Lakini tena nasema tumtambue Mwenyezi Mungu kwa kila tunaolifanya, naye atanyoosha ndoto zetu, maana njia zetu, maisha yetu atayarekebisha, afya zetu atazirekebisha. Mwenye masikio agasikie. Unaoyasikia ujumbe huu usikule we mwenyewe, maana saidie wengine, waambie wengine, wafikishe ujumbe huu kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Telegram, kwa njia ya Instagram, kwa kila aina ya njia, ili asije akakuwepo mtu yoyote, kwa kuwa kuna ambao wanahangaika, hawajui kwamba tuna Baba mbinguni, tuna Mungu mbinguni. Leo unakubali kusema kama Mungu ni baba yako na ni rafiki yako ya ukweli. God is my father and is my best friend, is my friend. God. Unakubali kumwambia kama wewe ndio my father, wewe ndio rafiki yangu wa ukweli. Basi kwa wale ambao wameshika ujumbe huu na unataka kabisa kumrudilia Mwenyezi Mungu, unataka kabisa Mungu anyoshe njia zako, unataka basi Mungu anyoshe ndoto zako, kubali kurudilia maneno haya, kubali kumwambia niguse leo, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Unakubali kumwambia niguse, unakubali kumwambia ukinigusa leo ninakuwa salama. Unakubali kumwambia leo, kubali uamuru kuanza upya. Usiangalie jinsi ilivyokuwa, mwambie nakubali kuanza upya. Rudia maneno haya basi, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, na ukabisa moyo wangu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na hata zile ambazo zifahamu, na kuomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo na muda ambao nabakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni, ninakubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niongoze na unitumie kama utakavyo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi imani yako inakuponya na inakuokoa, inabadilisha maisha yako.
Lakini ninachokifahamu Mungu yuko mahali hapa kuweza kukuhudumia. Na leo mwambie, ukinigusa nitakuwa salama. Yesu anakutembelea. Inawezekana unaokubali, unaamini kama leo unaweza kuchukua magonjwa yako. Usiangalie magonjwa yako amekuwa kama milima, milima na mabonde, lakini Yesu hajashindwa kamwe. Weka mkono wako kwa imani mahali pale unapoumia. Weka mkono wako kwenye tumbo lako mama. Inawezekana umemaliza muda ni maumivu, tumbo inakata. Inawezekana katika kizazi magonjwa ya kansa, magonjwa ambayo ni ya figo, magonjwa ya presha, ya kisukari ambayo yamekutesa muda mrefu. Wengi wana vivimbe ambavyo vimewatesa muda mrefu. Unaamini kama Yesu yugusa leo unakuwa salama. Yesu anahitaji ukugusa. Yesu anahitaji utengeneza. Yesu anahitaji akuumbe upya, akufinyange upya. Inua mkono tena juu ya ule ambaye unamtunza. Nawezekana uko hospitalini, naomba utii, weka mkono juu ya mgonjwa huyo bila kuangalia magonjwa gani, kwa kuwa Yesu alipoponya alikuwa anaangalia magonjwa gani. Alipopita aliponya tu, kila aina magonjwa aliponya, aliponya. Na leo naomba kuponye bila kuangalia ni magonjwa gani. Haijaisha hata waganga wameshindwa kuelewa ni magonjwa gani unaumwa, lakini naomba Yesu akuguse. Haleluya! Tunaenda kuomba. Omba, omba, usijiachilie. Mwambie kwako kuna uzima, na ukinigusa leo rabasakatarabasika, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Haleluya! Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako lina uzima, maana neno lako linakuja kubadilisha nia zetu, maisha yetu. Asante Bwana Yesu. Tazama, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wanalia, wanatoa machozi kwa ajili ya maumivu, wanalia, wametumia madawa kadhalika, na hata wamechoka na kumeza madawa, wanategemea, wanasema Yesu kiwagusa na kuwa salama. Wanapiga magoti, wanatoa machozi usiku na mchana kwa ajili ya maumivu. O Jehova Jire, nami ninawaleta mikononi mwako Bwana, maana niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, na kila mmoja ameweka mkono kwa imani, au amemwekea ndugu yake au rafiki yake ambaye anamuunguza hapo hospitalini au nyumbani, na natumaini Bwana kama ukimgusa na kuwa salama. Na inaomba parabasaka ribosika rabasiko robosika ndarabasaka. Yesu, nyosha mkono wako, usinyamanze kimya. Jehova Jire, Adonai Shidai, ribaka ribobobobobobo ribaka ribaka ribaka, fufua ambavyo imekufa, hiyo afya ambayo imekufa, viungo ambavyo vimeanza kuoza, viungo ambavyo vimeanza kuharibika, naomba Bwana Yesu ndiye akugusa. Jehova Jire Yesu, naomba endelea kunyosha mkono wako wenye nguvu, mkono wako na nguvu, mkono wako na mamlaka, mkono wako na ponya, ulivyowaponya wengine, ulivyowagusa wengine. Na leo naomba Bwana Yesu, usimupite mtoto huyo, usimupite mama huyo, usimupite ambaye ameweka mkono, ameshika tumbo lake, na ukafute vivimbe ndani ya tumbo, vivimbe kwenye miguu, vivimbe katika miguu yao. Yesu, naomba nyosha mkono wako. Nasema muda na sasa, chukua maumivu hayo ya mama, chukua maumivu hayo ya baba, chukua maumivu ya mtoto huyo mchanga, chukua maumivu Bwana Yesu. Roho ya mauti ikafe na kuteketea. Kwako Yesu kuna uzima, nami nitangaze uzima. Ribosi, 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 natangaza uzima leo. Natangaza uzima juu ya mtoto huyo, juu ya baba huyo, juu ya binti huyo, juu ya mama huyo. Asante Bwana Yesu, asante kwa uponyaji na uendelea kuwaponya. Endelea kuponya Bwana Yesu magonjwa sugu, haya magonjwa ya kansa, magonjwa ya mifupa, Magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kupungua, kukaukiwa damu, damu inakauka. Kwako Bwana Yesu kuna damu ambayo haikauke. Muongezee damu mama huyo, muongezee damu mtoto huyo, naomba muongezee damu Bwana Yesu, aweze kukushuhudia, aweze kukutukuza. Muongezee damu Bwana Yesu, ambaye darasa anateseka na homa, homa imemkumba, hajigeuze. Naachilia uzima kwa jina la Yesu, naachilia uzima kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu kadondoke, basi idondoke tena juu ya walio wanaoteseka, walio na magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kansa, kansa ya kizazi, kansa robo ribaba ribobo bobo rikorobo baba sika tarabasi korobo sika rikandorobo saka ribashinda rabasika rikatorobo saka ribaba baba baba sika ribobo bobo sika risharabasha roboshi rita rita tata to bobo sika ta rikato. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Natangaza uzima leo, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uponyaji wa roho na mwili, natangaza uponyaji wa roho na mwili. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Basi tuweze kusahau kuombea wajawazito katika mwezi huyu tena. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya hao wajawazito. Baba, natamka uzima juu ya viumbe vilivyo ndani ya tumbo zao, natamka uhai, haijalishi ameambia mabaya, naomba rekebeshe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo aliyo na uzima. Ninaamuru viumbe hivyo vikakuwe salama kwa jina la Yesu aliye muumbaji. Bwana, ongoza unaelekea kujifungua, waweze kujifungua salama kwa uwezo na mamlaka ya jina lako Bwana Yesu. Asante Jehova Jire kwa wanatenda kujifungua mwezi huu wa sita, na utukufu na shukrani zote zitaenda kurudilia Bwana wa mabwana. Saidia mtoto huyo ambaye anahitaji ufaulu, iko shuleni, mwezeshe Bwana Yesu. Ninawaweka mikononi mwako waliotuma mahitaji yao kwa ajili ya wanafunzi Bwana, katika jina la Yesu. Yesu, wewe unajua kila jambo, wawezeshe Bwana, waelekeze Bwana, ongezee elimu katika jina lako Bwana Yesu. Mtawala ambaye anahitaji kuolewa alitoa machozi, anasema miaka yake imeisha, imepita. Hakuna kwako Bwana, hakuna kuchelewa wala kuna kuwahi. Naomba Bwana Yesu, kwa kutumaini na kutumaini jina lako, naomba fungua njia zake, mupe mume ambaye Bwana umemwandalia, mupe ubavu ambaye unaendana naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na muwezeshe Bwana, wezesha kijana huyo, wezesha binti huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fufua uchumi ambao umezama, fufua Bwana Yesu uchumi ambao umezama. Baba, vunja na ukaribu roho ya umaskini ife na ikateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, fufua vilivyoibiwa, kila miaka iliyoliwa na nzige ikarudishiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki viongozi, wape hekima, wape maarifa atokaye kwako mbinguni. Bariki watumishi wa Mungu, wawezeshe na kusimamia ukweli na kuihubiri Injili bila kuogopa, bila kuwa na hofu mataifa tofauti. Asante Bwana Yesu, wiki hii tunaiweka mikononi mwako, uiongoze na ukaisimamie. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani, tunaharibu kila mipango shetani alikuwa amekusudia juu yetu, juu ya watumishi wako katika wiki hii. Basi rikata, rikata, imenyang'anywa, imefungwa, rikata, rikata kupitia jina la Yesu Kristo aliyo hai. Je, ribasi korobosaka, mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi nimeomba na kuamini ni kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi niweze nikutakie kila heri. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu.
Endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu mahali ulipo. Badilisha maisha yako, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Tumeambiwa kwamba utii na uaminifu tuvifunge shingoni na tuviandike ndani ya mioyo yetu. Na tumeambiwa tena, mtambueni Mungu kwa kila ulifanyalo. Maana kwa kila tunaolifanya vimupe utukufu Mwenyezi Mungu. Isilete utukufu kwetu, lakini nimrudishe utukufu Mwenyezi Mungu. Tumupe nafasi ya kwanza, tukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi Mungu akubariki. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Bwana akubariki. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Tukienda utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Endelea kuniombea, Mungu aendelee kunifunulia siri ya ujumbe wake. Ubarikiwe sana. Tuko pamoja, mtoto wa Mungu. Na mimi nakuombea usiku na mchana. Amina.
My strength, my shield. To you, oh Lord, does my spirit